Mwaka huu tutegemee utaoa?
Insha Allah.
Umekaa kimya, utambulisha hata bebe wala nini.
Wachawi wengi. Unajua mchawi sio mpaka akuroge aende kugwangia gwangia matunguli. Mchawi hata mdomo uumba, kauri uumba. Kwa hiyo kuoa nitaoa. Ilikuwa ni mwezi wa 4. Corona imetustopisha. Admin wangu pale wa group wa michango Esma Platinum anasimamia show vizuri kabisa. Kwa hiyo mambo yote yanaenda sawa, wanafamilia. Kwa hiyo nimepeleka mbele mpaka mwezi wa 9.
Mbali Eh.
Yeah. Sitaki kuwa kienyeji. Maneno yamekuwa mengi, watu wameongea mambo mengi, alafu mtoto wa watu katoka kujifungua juzi.
Ah, una mtoto
Yes, mtoto wa kike.
Juma wangapi huyu sasa?
Huyu wa tatu.
Juma unapiga?
Nilikuwa na Ikram na Irham, sasa hivi ipo na Nasla.
Unafyetua?
Ni wakati wake huu. Maneno yamekuwa mengi, kwa tunafanya kwa vitendo. Maneno mengi tunafanya kwa vitendo.
Ni kwa nini zinakuwa siri sana masuala yako, familia yako na wewe mwenyewe?
Unajua sio kila familia unatakiwa kuweka kwenye mitandao ya kijamii. Yes, mtoto achukue. Mimi naheshimu sana watoto. Ndio maana unakuta na uchizi wangu wote, hata siku moja sijawahi kumuongelea mtoto wa msanii yoyote au mtoto wa mtu yoyote, kumweka kumuongelea sijui chongo, sijui nywele zake zimekaa kipilipili, mara sijui nini, sijawahi. Mwiko kwangu kwa sababu bado nina kizazi na ninaweza kuzalisha. Kwa hiyo kuna leo na kesho, dunia inazunguka. Leo muosho uosho, siku atakuja kuwekwa mtoto wako, sio vizuri. Alafu pia ukiangalia kwenye peji yangu, hata mzazi wa mtu sijawahi kumuongelea. Sijawahi kumuongelea mzazi sijui wa Hamisa, sijawahi kumuongelea mzazi sijui wa nani, sijawahi kumuongelea mzazi wa nani hivyo, kwa sababu najua yule mama au yule baba ni kama wazazi wangu. Tupambane sisi wenyewe. Uvijana najua ndio njia yetu ya kutafuta riziki basi.
Na hawa mind kwamba kwa nini waposti na nini?
Our mind, our mind.
Kwa hiyo watoto watatu wote kwa wake tofauti tofauti.
Yeah, wake tofauti tofauti. Si ndio unaonyesha ulijali?
Juma kiboko.
La. Wacha waongee, sisi tunafanya kwa vitendo. Yule wewe unaongea, mwenzako unaingiza. Ndio kura yangu inapopatikana. Wewe ukiongea mimi ndio kura yangu inapopatikana. Familia yangu, watoto zangu wanakimbizana toilet. Safi kabisa. Ila mkwaju anaupata mwenzako ndani haujui. Ndio maana mpaka leo kang'ania pale kati.
Shukrani sana Juma.
Oh, mimi demu yangu ya moto Yasin. Oh, demu yangu.
Eh.
Demu yangu ya moto.
Eh.
Ala.
Eh?
Mimi mtoto wa Kiislamu, kwa hapa naweza nikapiga tena mwingine wa 4. Safi kabisa. Dr. Mwaka huyu hapa.
Eh? Kabisa.
Wala.
Unajiona kabisa kuna
Anajiweza. Nguvu ninazo. Mwaka huyu hapa. Ala.